Mambo vipi? Hii ni Tech Update kutoka hapa Save Talent Media. Langu jina naitwa Vestina Mlandali. Karibu tusogeze pamoja gurudumu. E bwana, leo katika Tech Update tumeweza kupata taarifa za kindani kabisa kuhusiana na mtandao wa TikTok. Bila shaka wengi mnaufahamu mtandao huu kwa kuweza kuwa maarufu duniani na nchi nyingi sana kwa ujumla. Wiki hii TikTok imevuma katika vyombo vya habari baada ya TikTok kukubali kuwa baadhi ya wafanyakazi wake ambao wanahusika na kuhakiki video na algorithm wanaweza kuamua video kutrendi. Kwa kawaida apps nyingi kama vile Instagram, Facebook, TikTok, Twitter na kadhalika, zote zimekuwa zikiaminisha watumiaji wake kuwa algorithm ndio inaamua content zipi zitrendi kuendana na aina ya content na interest za watumiaji. Hivi karibuni katika interview za Forbes na wafanyakazi 6 wa TikTok na ByteDance, kampuni inayomiliki TikTok, walivujisha siri kuwa wafanyakazi wa TikTok wanaweza kuamua ni video ipi iwe maarufu. E bwana, msemaji wa TikTok Jamie Favazza amesema ni kweli baadhi ya wafanyakazi wa TikTok ambao kazi yao ni kuhakiki content wameweza kuamua video ipi iwe maarufu na kwa sababu maalum. TikTok imesema haijawahi kutumia nafasi hiyo na imewahi kutumika kwa asilimia 0.02% ya video ambazo zimetrend. Inaonekana sio TikTok tu ndio ina uwezo huo, hata Instagram, Facebook, YouTube, Twitter na platform kubwa, baadhi ya wafanyakazi wake wana uwezo wa kuamua ni video zipi zitrend, na kwa sababu maalum kila platform ina uwezo na tools za kuitumia algorithm katika baadhi ya maudhui. Naam, mpaka hapa nimefika mwisho wa taarifa za ndani kabisa ambazo ziliweza kujili katika Tech Update hapa hapa Save Talent Media. Asante kwa kunisikiliza. Langu jina naitwa Vestina Mlandali. Instagram unaweza kunipata kwa jina la Vihan Unique. Tukutane muda na wakati mwingine hapa hapa Save Talent Media. Kwa heri, endelea kufuatilia vipindi vijavyo.